Woza. Kizu. Mkuu, nimejaribu sana kuongea na babangu.
Kimya!
Non, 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 ce n'est pas possible. Moi, je vais les tuer les enfants. Pourquoi elle? Non, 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 ce n'est pas possible.
Hapana, sio kila mchumia juani ulia kivulini. Mnaweza mkachumia juani na mkalia juani, lazima itokee.
Ulijua hatutakukamata?
Hakika tumekufata. Tumfanyaje?
Tumsubiri mkuu.
Sawa, tulia hapo.
Kuna mbio na mwendo. Hongera kwa kumaliza mwendo. Kabonga,
Ndiyo mkuu.
fanya kazi yako.
Sawa mkuu.
Pole. Naona umechoka. Vipi leo unajisikiaje?
Sogea huko bwana. Sogea nikae. Sogea. Fanya haraka.
Njoo kae huko.
Najilegeza.
Pole sana.
Yaani mume wangu, yaani leo nimeota ndoto mbaya
Umeota ndoto mbaya?
sana.
Ndoto inahusu nini?
Yaani maana nimeota nipo katikati ya msitu, alafu kuna wachawi wananikimbiza. Sielewi hata wanataka nini.
Konda kusema hapa kijijini kuna wachawi.
Yaani sijasema kuna wachawi, ila nilivyoota nimesema.
Au mndani tunakuangia.
Lakini inaweza ikawa ndoto tu, uchawi hamna. Kwani wewe kuna mtu yote umemuota unamfahamu?
Hakuna hata mmoja ninayemjua.
Kweli? Itakuwa ni ndoto tu eti. Au kuna kwani unaamini uchawi?
Muulize huyo anayehadisia.
Lakini ni mamako huyu.
Kani nimesema sio mamangu.
Yaani unamjibu vibaya, anajisikia vibaya, alafu mamako hujua ana hali mbaya sasa hizi.
Sana na mimi. Wachawi wachawi. Wewe mchawi unamjua wewe, ukimwona unamjua wewe.
Mwanangu.
Ushai kumuona?
Karibu mkuu. Karibu mkuu.
Salama.
Ndio, tunakusikiliza.
Nawezaje kuongea wakati kuna mtoto mdogo?
Samahani, unaweza kutupisha.
Pisha hapo, nataka kuuliza.
Wakubwa wanapokuwa wanaongea ni vyema mtoto kakaa ndani.
Fanya haraka. Jilegeza jilegeza. Na upike huko ndani.
Heshima yako tena mkuu.
Kwanza nimefurahi kukuta maendeleo ni mazuri.
Ndio.
Mbona unachelewa kutoa maamuzi?
Nisamee mkuu.
Labda wewe ndio umwambie, maana mimi kila siku naongea hilo neno, hataki kunielewa.
Nisamee mkuu. Na kuahidi saizi nitachukua maamuzi ipasavyo. Naomba siku mbili tu nitafanikisha, nitachukua maamuzi. Najua mkuu, najua pia ni mke wangu, lakini kutokana na sheria zilizopo nitafuata amri zote. Naomba siku mbili za mwisho sifanyi tena chochote tofauti na makubaliano.
Hizo siku mbili ziwe siku mbili kweli. Ukiona nimerudi kwa mara ya pili kama ulivyoahidi hizo siku mbili, maamuzi nitayofanya. Sitaki unilaumu.
Sawa mkuu. Sawa mkuu. Nimekuelewa.
Sitaki nitoe mkono wangu.
Drums beat in the night, echoes in the air.
Maana mimi naongea unaona kama chizi hivi. Bora hata mkuu alivyokuja mwenyewe kukwambia.
Lakini mwanangu, vitu vingine vya kukaa unafikiria. Huyo ni mama yako. Huyu mtoto atakayezaliwa atakuwa mdogo wako. Kwa nini hautaki tujaribu kumshawishi shawishi mkuu? Pengine anaweza akabadilisha, yani kuvuta vuta muda, pengine mkuu anaweza akabadilisha maamuzi. Ujue atakayezaliwa huyo ni mdogo wako. Wewe kwa muda mrefu uko peke yako na huyu ni mamako. Muda mwingine sawa, sheria zipo, lakini muda mwingine unaangalia angalia kidogo, wanaweza wakarekebisha.
Hivi unajisikia unachokiongea? Au unalopoka tu? Mimi inanihusu nini? Nimebeba mimi au?
Lakini huyu ni mamako na wewe ni mwanangu.
Mama kitu gani? Mama kitu gani? Mama sasa sitaki kusikia chochote. Na sitaki unihusishe kwenye mambo yako yoyote. Na ikitolea hukumu kule, kisa huyo mwanamke ndani huko, wewe ndio utayehusika. Usinihusishe kwa chochote. Maana nimeongea na wewe mara kibao. Mkuu naye kaja kuongea na wewe. Unachotaka nini sasa? Unataka kusikia kuhusu nini?
Mwanangu, hata wewe wakunigeuka mwanangu. Kumbuka kwamba likitokea la kutokea, mimi ni babako. Mimi ndo ninayekushika mkono. Wale ni wanachama tu, wanaweza kukugeuka. Mimi ni baba yako, kumbuka mwanangu. Kumbuka inabidi tuangalie. Mimi sijasema nakataa, lakini jaribu kufikiria. Yule atakayezaliwa ni mdogo wako mwanangu.
Sasa nisikilize kwa makini. Utakubali kufa wewe au huyo kiumbe unayemtetea ambaye hata hujawahi kumuona na wala humjui vizuri, ama huyo mke wako?
Sawa mwanangu, haina shida. Kwa sababu wewe umeshapata usaidizi huko, pia nakusikiliza. Wewe ni mwanangu, lakini pia ni mkubwa wangu, nakusikiliza. Mimi nitachukua uamuzi, haina shida, kwa sababu tumeshaweka makubaliano, lakini tu lilikuwa tu ni swala la
Na ukiona umesema unataka ujitoe badala ya mtoto wako, hata ukifa wewe mtoto wako mimi nitamtoa tu kafara.
Mama tupiga piga makelele.
Mume wangu.
Sana jilizaliza nini hapa? Watupigia makelele.
Mke wangu nini mke wangu? Mke wangu, shida nini? Pole. Pole mke wangu. Pole mke wangu.
Wewe twendage, twende bana.
Mke wangu lakini huyu.
Mke wako nini? Mke huyo mke wewe ndio wa kwanza kuoa hapa duniani.
Mke wangu huyu.
Twende. Twende nimekwambia.
Mke wangu.
Twende. Twende bwana.
Drums beat in the night, echoes in the air. Moonlight, eerie sight, fear is everywhere. Whispers through the trees, steps you cannot see. Shadows make you freeze, what could they all be? Whispers through the trees, steps you cannot see. Shadows make you freeze, what could they all be? Shadows in the jungle, hear the lions roar. Scary tales they mumble, heed the dark folklore. Eyes are watching close from the canopy. Feel the shadows ghosts lurking silently. Fires flicker out, darkness creeping in. Will you find your route or will shadows win? Heartbeat races wild, in the shadows hold. Lose your inner child, in the tales he told. Whispers through the trees, steps you cannot see. Shadows make you freeze, what could they all be? Shadows in the jungle, hear the lions roar. Scary tales they mumble, heed the dark folklore. Eyes are watching close from the canopy. Feel the shadows ghosts lurking silently. Fires flicker out, darkness creeping in. Will you find your route or will shadows win? Heartbeat races wild, in the shadows hold. Lose your inner child in the tales retold.